Hii ni habari njema kwa mashabiki wa Tyla. Kama ulikuwa unasubiria remix ya ngoma yake Water, basi fahamu kwamba inakuja very soon. Kupitia peji yake Instagram Jumanne hii ameshare picha na ambayo iko blurred, yani imezibwa, ikionyesha kwamba ni Water remix inakuja na majina ambayo ya wasanii walioshirikishwa yamezibwa, kwa hiyo huwezi kuona, na akaandika tu guess who. Sasa watu wengi sana wanawataja wasanii mbalimbali, lakini jina ambalo limetokea zaidi katika comments hapa ni Chris Brown. Lakini kuna wengine wanamtaja Drake, wanamtaja Burna Boy pamoja na wengine, lakini jina ambalo limetokea kwa mara nyingi zaidi kwenye ubashiri ni Chris Brown. Anatajwa zaidi Chris kutokana na ile connection ambayo yupo nayo na muziki wa Afrika, lakini pia Tyla alikuwa moja kati ya wasanii waliokuwa na fungua tour ya Chris Brown iliyopita, Curtain Raisers. Kwa hiyo kuna hiyo connection tayari kati ya Tyla na Chris Brown. Lakini pia kama unamfahamu Chris na ngoma yenyewe Water ilivyo, basi ni uhakika kwamba lazima itakuwa ni match nzuri sana kati yao. So hajasema ni lini basically ngoma hii inatoka, ametease tu kwamba remix inakuja na akiwataka mashabiki wabashiri nani ambaye atakuwa ameshirikishwa. So Tyla ni mwanamuziki kutoka South Africa ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi duniani. Ukiangalia kwenye numbers ambazo muziki wa Afrika umepata kwenye Spotify, Tyla ngoma yake Water imeongoza na kuzidi ngoma zote kama People, Last Last yake Burna Boy na zingine. Kwa hiyo in terms of numbers Tyla amefanikiwa sana, na hii ni biggest export kutoka South Africa na wanajivunia sana. So kwa mfano nilizungumza na Benza ambaye ni manager wa marehemu AKA, ambaye alinieleza siri ya mafanikio ya Tyla kidunia na kwa nini anafanya vizuri sana sasa hivi kuzidi wasanii wote wa South Africa.
I think it's her fearlessness. I think it's her fearlessness, and I think it's the partnership that she got into. I mean, I think the first thing she did was find herself a manager that was kind of worldly and global in thinking, and then they formed themselves a recording label that's also global in thinking, Epic Record. And I think that's the start of it. That fearlessness from an artist, commitment to a craft, want the big dream, and understand what it takes to have the big dream. I think, and then finding those partners, and then the work that she put in. She never let the song sleep. The song was not something that she was going to have people sleep on. So she toured with it. She performed it every time, every opportunity she could find, wherever country she was, wherever TV show she was on, she performed it. And then she also did a lot of social media activity on TikTok and Instagram, and did all these challenges. I think is an example of finding the right partner and working it as is your business. And I think that's why we have this success right now with Tyla.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.